Wanatuambia sisi wamama tulio wajawazito na watoto mwisho saa 12 kufanya biashara. Mimi nina maandazi hayajaisha bado, nibebe niondoke, naishije?
Mama wenye watoto wadogo utawakuta huko kilabuni mpaka saa 3 ya usiku. Mtoto ana mtoto mdogo anatembea, yani katoto kadogo labda miaka miwili au mmoja, ameongozana nao kilabuni muda wote. Kwa hiyo kuanzia tulisema mwisho saa 12 mtoto mwisho ni 10 kuanzia wanafunzi, kwa sababu hapa tuna shida sana ya watoto wanafunzi, lakini pia tuna shida na wamama hawana malezi sahihi ya watoto wao. Kwa hiyo tulichofanya, daktari alilalamika kwamba nilikuwa nikipata kesi nyingi sana za watoto limonia, na ukifuatilia unamkuta mtu yuko kilabuni anakunywa pombe, kitoto amekiweka pembeni. Kwa hiyo ilibidi sasa tusimamie kama ODC, tuunde sheria kwamba watoto hatutaki watoto wawepo wamama wenye watoto saa 1 wewe umerudi nyumbani uhudumie watoto wako, lakini hatukuongea habari ya watoto wa mama wajawazito.
Mmesikia?
Wanabakwa sana. Mtoto tulipiga marufuku mwisho saa 12.
Dada, usiondoke, kaa pale.
Mtoto yoyote, sio tu lazima awe na mama, hata kama hana mama, mwisho saa 12 mtoto kuonekana mtaani. Sasa we kama mama unaenda naye kilabuni, huyo ni wa kushikwa mama.
Wanaotaka watoto wao wadogo wakakeshe vilabuni wanyoshe mkono. Hayupo. Mnataka watoto wenu wakabakwe? Hamtaki. Mnataka watoto wenu wafeli shuleni kwa sababu wanashinda vilabuni na kwenye biashara za maandazi? Mtendaji, mimi nakuunga mkono kwa 100%. Mbona hampigi makofi? Na nasema sio tu mwisho saa 12, ni marufuku mzazi yoyote kuonekana na mtoto kwenye kilabu cha pombe, iwe saa 7, iwe saa 5, iwe saa 4 asubuhi. Kama wewe unaipenda biashara ya pombe, acha mtoto nyumbani.
Ajiri mtu
Kama unanyonyesha, kaa nyumbani, ajili mtu akafanya hiyo biashara. Na akionekana mtoto kwenye kilabu cha pombe, mzazi wake ashughulikiwe. Nakupa meno sasa ukafanye kazi. La pili, mambo ya kulewa saa za kazi, muda wa kufanya kazi, muda wa kulima, muda wa kufanya shughuli za kuzalisha mali, watu wamekaa kilabuni wanakunywa pombe, ni marufuku. Hii ni mkoa mzima wa Iringa. Tukitaka tupate maendeleo tunayoyataka, hii sio kwa faida yangu. Tukitaka watoto wetu wasome vizuri shule, nani anawalea? Mama saa 2 asubuhi yuko kilabuni. Nani anawanyonyesha watoto? Nani anawalisha watoto?
Kweli maagizo aliyosema kweli ni nzuri, kwa sababu hatua aliyozungumza ni kweli, kwa sababu mambo mengi yanatokana na vilabuni huko. Watoto wanavyokuwepo kule, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Unaweza ukatokea ugomvi, watoto wakapigana, nyinyi mkapigana mkasababisha mtoto kuumia pale. Kwa hiyo agizo la mkuu wa mkoa ni safi kabisa.
Na suala la kupeleka mtoto kilabuni
Kwa hiyo ile muhtasari ya mapato na matumizi mwe mnaibandika ili watu waone, kuwe na uwazi, au sio jamani?
muda ambao sio mzuri, ile ni mbaya, kwa sababu saa hizi watu tunazidi kuongezeka,
Haya, mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
watu wanakuwa wengi, mtoto anaweza akapotea na hata kujifunza maadili mengine ambayo hayafai kilabuni.
Wewe unataka kusema nini?
Mtoto anatakiwa asing'ae kabisa, mtoto labda aende shuleni, baada ya kutoka shuleni labda kwenye tuition. Ni maamuzi mazuri kabisa kabisa ya mkuu wa mkoa kupiga marufuku kabisa watoto pamoja na unywaji wa pombe muda wa kazi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.